Ni Jumatano tulivu kabisa ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Morris aipa baraka zote Taifa Stars CHAN. Rekodi Simba inaongoza kwa kucheza fainali za Mapinduzi mara 8. Na habari nyingine nasema Burigi FC kidedea siku ya familia UMG. Ozil ataje kikosi bora Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Bashungwa atoa ahadi Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na katika gazeti hili la Uhuru kweli daima na habari nyingine nasema Simba Yanga Sports Club ni mechi ya ubora kisasi. Tukiachana gazeti hili basi gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema mafainali kombe la Mapinduzi, mashabiki wa Simba na Yanga wavamia Zanzibar kushuhudia dabi. Habari nyingine katika gazeti nasema Miura aongeza mkataba kucheza soka akiwa na miaka 54. Ifahamu historia ya rapa Eminem katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Watatu watajwa kurithi mikoba ya Sven Simba Sports Club, mmoja yupo nchini. Ambaye yupo nchini ni nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga fainali ya kibabe Mapinduzi. Stars DR Congo zatoshana nguvu. Sosha avutiwa na mbio ubingwa EPL. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema hatutaki visingizio, Simba Yanga watambiana rekodi fainali ya Mapinduzi Cup leo. Taifa Stars DRC hakuna mbabe. Na habari nyingine nasema Naomi Campbell apewa ubalozi wa utalii nchini Kenya. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Morris aagwa kwa sare Taifa Stars. Tausi asema nilificha ujauzito kuepuka maneno. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Azam yalia na ratiba Mapinduzi. Simba Queens yafanya mauaji ya kutisha. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Simba Yanga mechi kisasi leo. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema Yanga Simba ni vita ya ubora. Ndairagije asema DRC imenipatia kikosi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Mapinduzi Cup leo Jumatano saa 2:15 usiku, Yanga versus Simba, fainali ya maajabu. Shusheni Luisi mtamkuta Saido. Kazi asema tunashusha mziki mzito usiku. Matola asema hii ni fainali ya kibabe, wachezaji kuchafuka noti. Liverpool United ni vita mpya. Na habari nyingine nasema Ole naye kagoma kusajili. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti likiwa na habari hizo kubwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema ni wetu Manchester City wao tu kwa Messi. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Bayern Chelsea Man United za umana kwa Upamecano. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club ushambuliaji, Yanga ulinzi. Yanga yaongeza striker mmoja.
Simba Sports Club inawakosa mastaa 9, Yanga 7. Stars ya ibana Kongo da. Mkude akutana na mabosi Yanga usiku. Ishe Ibenge na Simba ipo hivi. Kwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yashusha striker wa milioni 300. Aaga mashabiki kutambulishwa kesho. Basi tumalizie na gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema siri ndoa ya Lulu kutofungwa yafichuka. Rais Mwinyi ahidi mambo mazito sherehe za Mapinduzi. Na habari nyingine nasema njia za kukuza mtaji wa biashara. Basi habari hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.